Hali ni mbaya sana kwa Pipi Jojo mara baada ya kuweza kuondoka kwa Chief Goodlive, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Sasa akaenda kwa Nandy the African Princess. Mambo yamekuwa mabaya sana kwa sababu ametoa hit, ametoa nyimbo lakini hazijawa hit kama ilivyokuwa hit ile ya mwanzoni aliyotoa na Chief Goodlive, japo na yenyewe ilikuwa ni views wa kuboost. Lakini kwa sasa maisha ambayo anaishi kwa bibie Nandy unaambiwa ni magumu sana tena sana, kwa sababu pale aliko hayupo pale kwa Nandy official, bali amepanga sehemu yake. So Nandy anakutana naye ikiwa ni project ya mziki na project fulani tu hivi ya record label. Swali la kujiuliza ni kwamba Pipi Jojo yuko maeneo gani? Unaambiwa sasa hivi hata sehemu ya kuishi imekuwa changamoto. Ni sehemu gani ambayo anaishi Pipi Jojo? Maisha yake yamekaaje? Karibu sana. Kama ni mara ya kwanza kutazama channel yetu, hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata taarifa zote kuhusiana na mastaa mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, entertainment info pamoja na mambo mbalimbali ya movie utayapata hapa hapa. So karibu sana, kama huja subscribe, vitu vingi sana vinakupita. Tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Recap. So taarifa za mwanzo kabisa bana zinaeleza kwamba Pipi Jojo anapitia hali ngumu sana baada ya kutoka kwa Chief Goodlive, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, na kwenda kwa Official Nandy the African Princess. Mambo yamekuwa mabaya sana kwa sababu upande ambako yuko hawamtreat kama alivyokuwa anatreatiwa kwa Chief Goodlive. Kumbuka kwamba Chief Goodlive bana aliinvest more time, more money kwa Pipi Jojo. Walikuwa wanaishi naye kwenye mjumba mkali sana. Nyumba ilikuwa ni kali of course. Anatembea, anaenda supermarket, anaenda wapi, anaenjoy tu kwa kifupi. Lakini kwa sasa mambo yamekuwa tofauti kabisa kama unavyoona, hana ile enjoyment ambayo anatakiwa kuipata, hapelekwi zile supermarket. Yani ile care ambayo alikuwa anapata kwa Chief Goodlive ni tofauti kabisa na ile care ambayo anapata kwa bidada Nandy. Tukiangalia kwamba Nandy yeye amemsajili kwenye record label, na yeye Nandy ana majukumu yake yeye pamoja na mume wake pamoja na familia yake. Lakini kwa Chief Goodlive, Pipi Jojo alikuwa ana enjoy sana kutokana na namna ambavyo Chief Goodlive hana mke, alikuwa na shida muda mwingi sana kwenye nyumba yake, kwa maana ilikuwa ni muda rasmi ya yeye kuweza kuzungumza na Pipi Jojo, kupiga stories za hapa na pale, kuweza kupata pesa. Sasa sababu ambayo ilikuja kupelekea moja kwa moja kuondoka, naona inamkosti kwa sasa. Najua anajutia sana kwa kile kitu ambacho ameweza kukifanya, lakini ndio hivyo imeshatokea. So taarifa za mwanzo kabisa zinaeleza kwamba bwana Pipi Jojo yupo kwenye hali ngumu sana na anaishi Mabibo huko. Wanapaita huko Mabibo kwenye mabanda ya kuku, unaambiwa ndani ndani huko. Alafu msanii mkubwa kama yule, nyimbo zake anaimba nzuri, kali, zinasikika, sauti ipo, lakini ndio hivyo sasa muziki wake haumlipi, yani bado hajaingiza ile pesa. Ni sawa na kufanya kazi unategemea mshahara wa kujitolea. Kuna ile unafanya kazi alafu unategemea mshahara wa kujitolea. Ndivyo ilivyo sasa kwa Pipi Jojo, kwa maana anafanya muziki lakini mapato yake bado hayapo vizuri kama vile ambavyo ilitakiwa iwe, kwa maana tu aliondoka vibaya kwa Chief Goodlive. Wengi wamehusisha ile tukio kama sababu kubwa zaidi ya kuondoka vibaya kwa Chief Goodlive, kwa sababu unakumbuka muda anaondoka pale record label ya Chief Goodlive, aliondoka kwa vitisho, aliondoka kwa masimango, aliondoka kwa vita fulani hivi akilalamika, akilia kwamba alikuwa treated vizuri, kwa maana kuna vitu alikuwa anavikosa, kuna vitu ambavyo alitakiwa vipate lakini hakuvipata kabisa. Hiyo ni kitu mbaya mbaya tena sana. So kipi ambacho kimejiri kwa sasa hivi, inaonekana kabisa moja kwa moja zile laana ama kile ambacho aliweza kukifanya Chief Goodlive kwa Pipi Jojo ikawa kama wema usiokuwa na maana, na sasa hivi ndio maana inaonekana ile laana inamrudia moja kwa moja, kwa kuwa tu tayari alikubali kwenda kwa The African Princess bila kumuaga vizuri Chief Goodlive. Unajua hata ukipata nafasi ambayo utaenda kufanya vitu vikubwa zaidi au hata kazi ambayo itakuingizia pesa kubwa zaidi kuliko ile ambayo ulikuwa unaifanya mwanzoni, basi waheshimu sana wale waliokutoa, kwa sababu wao ndio wamekufanya ukapata hiyo platform, wao wamekuwa ngazi. So muda unavyoondoka, basi jitahidi sana sana tu uweze kuongea nao vizuri, kwa sababu kama hutaweza kuongea nao vizuri, basi itakuwa ni hatari zaidi kwa upande wako, kwa sababu hata huko unapoenda basi itakuja kuwa kama hivyo, na rekodi ambayo utaondoka nayo huku na wale wanaokupokea wataitreat vile vile, mwisho wa siku itakuja kuwa jambo baya sana. So hali ni mbaya sana kwa Pipi Jojo kwa sasa, kwa sababu makazi yake hayaeleweki vizuri, sehemu anayoishi ni ya kawaida sana, na yupo na boyfriend wake. Kwa kifupi bana, wana maisha magumu sana tena sana. So ni kipi ambacho unamshauri Pipi Jojo ukipata nafasi?
Nafasi ya kuweza kuzungumza naye, ni kipi ambacho unaweza ukaongea naye ili mradi mambo yaweze kwenda sawa zaidi. Fuatilia, endelea kubaki nasi, tutakupa update na taarifa kila kitu kinachoendelea. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambayo utapata update na taarifa nyingi zaidi kuhusu mastaa mbalimbali wa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. See you next time, ciao.